Mimi ni Isa Mbuzi, msemaji ama afisa habari wa mashindano ya Wisdom International Youth Cup 2024 ama mashindano ya kimataifa ya Wisdom ambayo yanafanyika kwa msimu wa 4 sasa, mashindano ambayo huwa yanaandaliwa na Fountain Gate Sports hapa Dodoma. Kwa hiyo leo ni siku ya 4 ya mashindano na tumeanza rasmi mashindano haya kwa ngazi ya vijana wenye umri chini ya miaka 15, ambapo asubuhi ya leo tumeshuhudia mchezo hapa kati ya vijana wa Sheli pamoja na vijana wa Yets kutoka Morogoro, kwa maana ya Fountain Morogoro, na kwa bahati mbaya Fountain wamepoteza kwa bao 1-0. Kwa hiyo michezo ambayo inaendelea hapa, mchezo ambao unafuata ni Airport Kigoma pamoja na Yets kutoka Mwanza. Naposema Yets, hawa ni vijana ambao wanalelewa na Fountain Gate Sports Academy, wakipata mafunzo hayo ya soka pamoja na mafunzo mbalimbali nje na soka. Kwa hiyo lengo mama la haya mashindano ni kuwapa platform vijana kuonyesha uwezo wao, kutafuta njia zaidi ya kuelekea kule kwenye kutimiza ndoto zao, na ndio maana unaweza ukaona hapa michezo imeanza asubuhi, lakini watu waliojitokeza ni wengi. Wapo hapa watu ambao wanatafuta vipaji, wapo hapa walimu ambao wanajaribu kutazama wachezaji ambao wataonyesha vipaji vikubwa zaidi. Wanaweza kupata pia fursa ya kupata scholarship ya kuungana ama kujiunga kwenye moja ya shule zetu ambazo ziko chini ya Fountain Gate Sports Academy ama Fountain Gate Academy.
Okay. Lengo na mazumuni umeshaweza kueleza. Na vipi kuhusu swala la pale Arusha, hamjawahi kutazamia kuweza kuweka shule kama hiyo?
Sasa hiyo ni mipango endelevu. Fountain ilianzia Tabata miaka 17 iliyopita, ikaja Dodoma, sasa iko Morogoro na sasa imeelekea Mwanza. Lengo ni kufanya Fountain isambae Tanzania nzima na ikiwezekana hata nje ya mipaka ya Tanzania, lakini safari ya kuikuza taasisi haiwezi kuwa ni safari ya mwaka mmoja ama miezi miwili. Ni safari ambayo inachukua muda. Lakini mashindano kama haya, na ndio maana tumeita International Youth Cup, kwa sababu ni mashindano ambayo yanazikutanisha timu mbalimbali kutoka kwenye mataifa mbalimbali, lakini pia timu kutoka mikoa mbalimbali ya Tanzania. Kwa hiyo wale wa Arusha, wale wa Mwanza, wale wa Dar es Salaam na mikoa mingine wanayo fursa na nafasi ya kuja kushiriki haya mashindano na kutafuta pia nafasi nyingine ya kuwa moja kati ya familia za Fountain Gate hapa, ikiwa bado Fountain haijafika kwenye mikoa yao. Kwa hiyo zipo project zinaendelea za kuitanua Fountain Gate, lakini naamini soon tu hata pale Arusha kutakuwa na Fountain Gate pia.
Ziko sehemu ambazo ni nyingi sana. Ni kwa nini mlivutiwa nyie kufanyia hapa Dodoma badala ya mkoa mwingine?
Dodoma ndo kitovu cha Fountain Gate Sports Academy. Main office ya Fountain Gate Sports Academy iko Dodoma. Kwa hiyo kama wenye ofisi na wenye jambo lenyewe wako Dodoma, na kama ambavyo tunafahamu pia Dodoma ni makao makuu ya nchi, shughuli nyingi za kiserikali ama shughuli zote za kiserikali zinafanyika hapa, na sisi tukaona wacha tuendelee kuyafanya mashindano yabaki kuwa Dodoma kwa sababu ni kitovu cha nchi, ni eneo ambalo kila mkoa ama mtu yeyote kutoka mkoa wote ni rahisi kufika Dodoma, na kama ambavyo unaona ni msimu wa 4 tuko hapa, maybe huko mbeleni yanaweza yakahama kwenda kwenye mikoa mingine, lakini kwa sasa yataendelea kuwepo Dodoma kwa sababu ni eneo ambalo lipo katikati ya nchi, ni eneo ambalo ni rahisi sana kufikika kwa mtu yeyote kutoka ndani ya Tanzania.
Mashindano haya yanakutanisha timu ngapi?
Timu zaidi ya 70, jinsia za kike na kwa maana ya wavulana na wasichana, umri kuanzia miaka 7 mpaka 20. Tulifungua mashindano kwa under 20, tukaenda kwenye under 17 na sasa tumeshuka chini kwenye under 15. Kadri siku zinavyozidi kwenda mpaka kufikia tarehe 22 tutakuwa tumeshazifikia age category zote hizi, under 15, under 13, under 12, under 10, under 7, under 9 mpaka tunamaliza mashindano.
Kwa mashindano haya yatachukua mwezi mzima.
Hapana, sio mwezi mzima, takriban wiki moja na nusu hivi, kwa sababu yalianza tarehe 16 yanafikia tamati tarehe 22. Kwa hiyo leo tunavyozungumza ni tarehe 19, maana yake zimebakia siku tatu tu mashindano haya kufikia tamati.
Nashukuru sana msemaji.
Asante sana.